Hii ni habari ya kusikitisha of course kutoka Kenya ambako rais wao Uhuru Kenyatta siku ya leo ametangaza kufunga mipaka ambayo inaunganisha Tanzania pamoja na Kenya pamoja na mpaka wa Somalia ambao unaunganisha Somalia na Kenya kwa siku 21. Bana, uamuzi huo umekuja baada ya watu wengi ambao wanaingia kupitia mipaka hiyo kubainika kwamba wana maambukizi ya homa kali ya mapafu, na zaidi Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza na kusema watakaoruhusiwa kuingia ni madereva wa malori ya mizigo ambao watabainika kwamba hawana maambukizi ya homa kali ya mapafu. Bana, maamuzi hayo yanakuja baada ya malalamiko ambayo kwa wiki hii toka imeanza nilikuwa nakusogezea hapa hapa ndani ya G Media TZ juu ya vile ambavyo vinazungumzwa kila siku, ila kabla ya kukukumbusha juu ya mchakato huu ulipoanzia, mimi nachokuomba usubscribe kama hujafanya hivyo, na kikubwa shukrani sana kwa kuwa ambao unachukua muda wako na kutufuatilia katika channel yetu hii katika mambo mapya ambayo kila siku tumekuwa tukusogezea na kukuwekea katika channel yetu hii. Umekuwa mpenzi na mtazamaji wa kwanza kabisa kutuunga mkono, na tunachokuomba endelea kutuunga mkono katika hiki ambacho tunakifanya kila siku ndani ya G Media TZ. Yes, bana, siku ya Jumanne wakati Kenya inatangaza visa 28 vipya watu waliobainika kuwa na maambukizi, ambavyo kwa siku hiyo vilifanya idadi kufikia 700 watu walioambukizwa homa kali ya mapafu. Kuna Watanzania 9 ama watu 9 kutoka Tanzania ambao walibainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu, na hawa waliingia kupitia mpaka wa Namanga, licha kwamba wengine walikuwa ni wa Kenya, lakini katika listi ya watu 9 wana historia ya kusafiri kutoka Tanzania. Hapo ndiko ambako mazungumzo yalipoanzia juu ya kufungwa kwa mipaka baina ya Kenya na Tanzania, ambako baadaye taarifa hizo zilikuja kukanusha na waziri wa mambo ya nje ambaye anafahamika kama Profesa Kabudi na kusema Tanzania pamoja na nchi zilizopo Afrika Mashariki wana ushirikiano mzuri sana katika mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Na hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa wakati Kenya iliporipoti idadi ya visa 700 vilivyo watu waliobainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu. Bana, mtoto tutazame siku nyingine ambayo pia Kenya walitoa malalamiko juu ya Tanzania ambao waliingia na kubainika kwamba wana maambukizi ya homa kali ya mapafu. Yes, katika mpaka wa Isebania ambao pia unaunganisha Kenya na Tanzania, kuna Watanzania wawili ambao walibainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu, na hawa walikuwa ni madereva wa malori kama ambavyo Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza katika taarifa yake kwamba hawa ndio pekee ambao wanaruhusiwa kuingia Kenya kwa sasa. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020 wakati wanaingia Kenya, na ndiko ambako baada ya kufanya vipimo walibainika kwamba wana maambukizi ya homa kali ya mapafu, lakini Kenya ilichukua uamuzi wa kuwarudisha Tanzania, na hapo ndiko ambako afisa utawala wa Wizara ya Afya ambaye anafahamika kama Dr. Rashid Aman aliweza kuzungumza na kusisitiza ya kwamba Kenya na Tanzania mambo ni shwari, hakuna mgogoro wowote wala hawatofunga mipaka yote. Na kitu ambacho alikizungumzia kwa siku hiyo ulikuwa ni mpaka wa Namanga pamoja na mpaka wa Horohoro ambao uko Tanga. Hizo taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii ya kwamba mipaka hiyo iko mbioni kufungwa na serikali ya Kenya kutokana na ongezeko ama kubainika kwa watu wenye maambukizi ya homa kali ya mapafu. Bana, hiyo ndio ilikuwa siku ya pili kabisa ya katika kuelekea katika tukio ambalo limefanyika siku ya leo la kufungwa mpaka ama kufungwa mipaka ambayo inaunganisha Tanzania pamoja na Kenya. Bana, mtu tutazame siku ya tatu kwamba hali ilikuwaje, watu wangapi walikuwa na maambukizi, lakini vile vile ni hatua gani ambayo Kenya iliwachukulia Watanzania hawa waliobainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu. Yes, katika mpaka wa Namanga wiki hii kuna Watanzania 23 ambao walibainika kuwa na maambukizi ya homa kali ya mapafu. Kati ya watu 25 ambao walipigwa stop katika mpaka huo, watu ambao wamebainika kutoka Tanzania ni watu 23, ambako mtu mmoja alikuwa akitokea Uganda pamoja na mwingine aliyekuwa akitokea Rwanda, na wote walikuwa wanaingia katika nchi ya Kenya. Lakini ukitazama asilimia kubwa waliokuwa na maambukizi ni Watanzania, watu 23 ndio ambao walibainika katika mpaka wa Namanga kwamba wana maambukizi ya homa kali ya mapafu. Bana, kwa siku za usoni Kenya imekuwa na ongezeko kubwa sana la watu, ndio maana wamekuwa wakifuatilia sana maeneo ya mpakani ili kuhakikisha wanazuia wenye maambukizi kuingia katika nchi yao, na hawa ambao Watanzania waliozuiliwa kama nilivyokuambia. Kiukweli mtu tutazame tena siku nyingine tuone kwamba ni watu wangapi pia ambao walibainika kuwa na maambukizi wakati Kenya inaelekea katika harakati za kufunga mpaka kama ambavyo Rais Uhuru Kenyatta ametoa taarifa siku ya leo. Yes, bana, siku ya Alhamisi pia kuna madereva 8 wa Tanzania ambao walibainika kwamba wana maambukizi ya homa kali ya mapafu katika mpaka wa Namanga na kuzuiwa kabisa kuingia nchini Kenya, na hiyo ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa ambako Watanzania wenzetu walikutwa na maambukizi katika mpaka wa Namanga katika harakati za kujikongoja na kuingia Kenya. Bana, wote ambao walifanyiwa vipimo walikuwa ni madereva wa mafuso. Na sasa twende tufanye hesabu ya ujumla ya kwamba ni Watanzania wangapi ambao walisababisha wasiruhusiwe kuingia Kenya madereva wa magari mpaka hapo watakapopimwa na kubainika kwamba hawana maambukizi ya homa kali ya mapafu. Bana, siku ya kwanza kabisa nilikupa watu wawili ambao walibainika kuwa na maambukizi, na hivyo ukija kujumlishia katika watu 23 unapata watu 25 kutoka Tanzania ambao walibainika kuwa na maambukizi. Ikaja siku nyingine tena nikakupa watu 9 ambao walibainika kuwa na maambukizi, hivyo ukija kujumlisha katika hesabu ya watu 25 ambao tulikuwa nao kutoka Tanzania wamekuwa ni watu wangapi hapo? Watu 34, na ukija kujumlisha watu 8 ambao pia kama nilivyokuambia siku ya Alhamisi unapata watu 42 ambao hawa ndio kilikuwa chanzo cha kutokuruhusiwa kuingia Kenya katika mpaka wa Namanga pamoja na Mpaka wa Isebania ambako tuliona watu wawili waliweza kurudishwa Tanzania.